Sports Lady Rehema Khamis na Dream Online TV. Basi niko hapa kuhakikisha kwamba naendelea kukusogezea zile habari ambazo nahisi wewe itakuwa ni sahihi kuweza kuzipata. Kama ambavyo tunajua Yanga iliweza kuingia ubia na La Liga, lakini Simba Sport Club tumeiona imeingia kwa Al Ahly, lakini pia Zamalek alkadhalika, Azam FC tumepata kuiona na Bayern Munich. Sasa utapata kuniambia hapo nani ni nani, nani ni zaidi, na tutapata kushuhudia ni nini ambacho ataweza kukipata, Simba ikiwa ipo Misri, Yanga ikiwa ipo Hispania, Azam ikiwa ipo Ujerumani. Utaniambia nani ni zaidi. Lakini pia nimependa hizi juhudi zinazofanywa na watendaji wa viongozi wa klabu vikubwa nchini katika kuzikuza na kuendeleza brandi za timu zao. Uzuri umeanzia kwenye njia walioichagua kuongoza ama kuongeza thamani ya klabu zao. Picha zinazotembea kwenye mitandao ya kijamii kuanzia juzi zinaonyesha mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez pamoja na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Mulami Gambi wakiwa katika ziara ya kisoka nchini Misri, moja ya nchi tajiri Afrika. Lakini wameanza kwa kuitembelea Al Ahly, klabu yenye mafanikio zaidi Afrika, imeshinda mataji 19 yanayoandaliwa na CAF, ikiwemo Champions League mara 4, imeshinda mataji 42 ya ligi kuu ya Misri na mengine lukuki kabla klabu hiyo kubwa inaonekana ni kubwa kweli kweli. Lakini pia Simba imekwenda kujifunza jambo kutoka kwao. Wanajifunza nini? Tutajua baadaye. Wamekubaliana pia kushirikiana katika mambo kadhaa. Baada ya hapo wataenda pia Zamalek, tayari tumekwisha kuona wameenda na baadaye watakwenda kwingine. Ni jambo zuri na inasisimua kweli kweli. Turudi kwa upande wa pili wa Yanga na La Liga. Mabingwa kihistoria wa nchi Yanga nao wapo kwenye mchakato wa kujifunza mambo kadhaa kutoka kwa La Liga na Sevilla. Miezi kadhaa nyuma walisaini mkataba pale Serena. Ni heshima iliyoje! Viongozi wa Yanga au GSM pia watapata fursa ya kwenda Hispania kujifunza baadhi ya mambo, baadhi ya maeneo waliolenga na mifumo ya uendeshaji wa klabu, mfumo wa kibiashara, udhibiti wa fedha na namna ya kuwatumia mashabiki na wanachama kuingiza kipato. Ni darasa zuri na litakwenda kwa awamu. Ni jambo kubwa kwa darasa la awali tu. Yanga italipa zaidi ya milioni 200, uwekezaji mkubwa huu. Lakini turudi kwa upande wa Azam na Bayern Munich. Mwaka jana Azam FC ilimtuma injinia wa uwanja wake Victor Ndozero kwenda kwenye uwanja wa Allianz Arena ambao unamilikiwa na Bayern Munich ya Ujerumani ili kujifunza namna ya kutunza na kuboresha uwanja na kufanya uwe tayari kwa matumizi muda wote. Safari hii baadaye ilifuatiwa na CEO wao, namzungumzia Abdul Karim Amin almaarufu kama Popat kwenda Misri katika klabu ya Al Ahly. Popat naye alikwenda kujifunza mambo mengi na inaelezwa ndiyo chimbuko la Azam kuanzisha idara ya habari na mawasiliano ambapo imemwajiri Thabiti Zakaria kama mkuu wake katika idara hiyo. Tuone sasa matokeo yao mara baada ya wao kuweza kufanya hivyo, matokeo yatakuwa ni nini? Watavuna nini kwa kile wanachokifanya? Je, ni show off tu ama kweli wataenda kutenda kazi? Wacha tusubiri na tuone nani ambaye atatumia jina lake vizuri ama nani ataweza kubrandi timu yake vizuri kupitia watendaji wakuu wa vilabu hivyo. Tutasubiri na tutaona. Ukiwa unaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ulipo, nilikuletea habari nzima. Naitwa Sports Lady Rehema Hamis. Pia unaweza kuacha maoni yako kuhusiana na swala zima hilo la vilabu hivi vitatu katika mpute mpute tofauti tofauti wa kuhakikisha basi wanapata maendeleo ndani ya vilabu vyao. Hapo chini kwenye comment section una uhuru wa kuacha maoni yako, lakini tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare, utakuwa umetisha kinoma noma. Pia unaweza kuzifuatilia habari zetu kunako mitandao ya kijamii hususan Instagram. Utaandika tu Dream Online TV na utatukuta huko tukikuhabarisha kila wakati pale tu habari zinapotokea kwa muda na wakati sahihi. Nikusihi tuendelea kwa karibu na sisi kwa ajili ya updates zingine, hususan update za kimichezo.